Hizi mbili hakuna tiba mahususi ya magonjwa haya wala chanjo ya kuzuia mtu kupata maambukizi. Kinachotibiwa ni zile dalili ambazo zinaambatana na ugonjwa huu. Kama mtu una maumivu ya kichwa, utapewa dawa ya kutuliza maumivu ya kichwa. Kama una maumivu ya viungo, utapewa dawa ya kutuliza maumivu au homa. Kwa hiyo mgonjwa hutibiwa kutokana na dalili zitakazoambatana na magonjwa haya. Hivyo tunasisitiza ni muhimu mgonjwa akapelekwa hospitali mapema na kupatiwa matibabu ya haraka, kwani endapo mgonjwa atachelewa kupatiwa matibabu anaweza kupoteza maisha. Na habari nzuri ambazo tunazo mpaka dakika hii, hawa wagonjwa wote ambao wameripotiwa hatujawahi kupata vifo, unless kama vifo hivi havikutolewa taarifa. Lakini habari njema ni kwamba hawa wagonjwa wameweza kutibiwa hizi dalili na kupona na kuendelea na majukumu yao. Na jinsi ya kujikinga ni kama magonjwa mengine ambayo yanasababishwa na mbu, mapambano yake katika kudhibiti yanalenga zaidi kuangamiza mazalia ya mbu, ambapo tunatakiwa kufanya yafuatayo, na nitumie fursa hii kutaka serikali za mitaa, lakini pia katika makazi yetu kuhakikisha tunafukia madimbwi ya maji yaliyotuama au kunyunyizia dawa ya kuua viluilui vya mbu kwenye madimbwi haya, kuondoa vitu vyote vinavyoweza kuweka mazalia ya mbu kama vile vifuu vya nazi, makopo, magurudumu ya magari yaliyotupwa, kufyeka vichaka vilivyo karibu na makazi ya watu, kuhakikisha maua yanayopandwa kwenye makopo au ndoo hayaruhusu maji kutuama, na kufunika mashimo ya maji taka kwa mifuniko imara, na kusafisha gata za paa la nyumba ili kutoruhusu maji kutuama. Lakini pia tunawashauri watu wajikinge na kuumwa na mbu, kwanza kwa kutumia dawa za kufukuza mbu, mosquito repellents, lakini kutumia vyandarua vyenye viuatilifu hasa kwa wale ambao wanalala majira ya mchana. Kuna mwingine anaweza kusema mchana kwamba sina haja ya kutumia malaria, lakini katika mazingira ya sasa ambayo tuna mbu huyu ambaye anasababisha ugonjwa homa ya chikungunya na dengu, ni muhimu pia kutumia chandarua wakati wa mchana, lakini pia kuvaa nguo ndefu ili kujikinga na kuumwa na mbu. Nayo ni moja ya afua ambazo zimethibitika kuweza kusaidia katika kudhibiti ugonjwa huu. Kubwa ambalo tutalifanya kama serikali kupitia Wizara ya Afya, tutahakikisha tunaimarisha utambuzi wa magonjwa haya katika vituo vyetu vya mipakani. Hasa tutajikita na tumeanza kujikita zaidi katika kituo chetu cha mpakani cha Horohoro na Holili kule Rombo, ambako tumethibitika kwamba ugonjwa huu umetokea Mombasa, Kenya. Lakini pia tayari tumeshawapa taarifa ya tahadhari wakuu wote, waganga wakuu wote wa mikoa na waganga wakuu wa wilaya katika Tanzania bara kupitia makatibu tawala na wakurugenzi wa halmashauri. Na tuna mfumo ule wa kufuatilia magonjwa, Integrated Disease Surveillance System. Kwa hiyo tutaendelea kufuatilia mlipuko wa magonjwa nchi nzima kwa kutumia mfumo uliopo wa kukusanya taarifa, ambapo tunaendelea kupata taarifa za kila siku juu ya mwenendo ya ugonjwa huu. Na nitumie fursa hii kuwataka maafisa afya ambao wako katika vituo vyetu kuhakikisha masaa 24 wako pale, kwa sababu mtu anaweza akaingia muda wowote, na mashine zile ambazo tumeziweka katika vituo vyetu vya mipakani na katika viwanja vya ndege. Okay. Katika viwanja vya ndege, na bahati nzuri katibu mkuu alikuwa ananisisitiza hapa. Kwa hiyo tumenunua thermoscanner jumla 23, zile za mikono 15 na zile ambazo mtu ukipita mnaweza mkaona labda hupimwi, lakini si tumezitegesha kwamba kila anayepita ni kama vile sensa fulani, tunaita walk through, ziko 8 na pia ziko katika mipaka 19. Kwa hiyo niendelee kutoa maelezo kwa maafisa afya na watendaji wa afya katika vituo vyetu vya uwanja wa ndege, bandarini na hasa katika mipakani na Kenya, kuhakikisha kwamba wapo muda wote na vifaa hivi vinafanya kazi muda wote. Lakini tutaendelea kutoa elimu kwa jamii kupitia vyombo vya habari, na hiki tulichokifanya ndiyo mojawapo ya elimu ambayo tunatoa. Hatukuona umuhimu sababu ya kuficha uwepo wa ugonjwa huu, tumeamua kusema kweli ili wananchi waweze kujua na kuchukua tahadhari. Lakini pia tutaanzisha rasmi sasa Mfumo wa ufuatiliaji wa magonjwa haya mawili, dengu na chikungunya, kwa kuanzisha vituo maalumu hasa kwa mkoa wa Dar es Salaam na Tanga ambao ndio ugonjwa huu umeripotiwa.